Kwanza ni asante sana,
We are thankful for this day
ni kwa sababu ya wewe
because of you.
na mimi nawe. Nafikiri unashukuru Mungu kwa sababu unaniona
We thank God because you can see us
na kwa sababu nami ndio mhubiri wa leo tukiwa na ndugu.
and because we are the preachers of today,
Kwa hivyo naye Mungu atatusaidia
God will help us
ndio naye tuweze kuhubiri na kufika tamati ya neno la siku ya leo.
so that we can be able to share with you the word that God has prepared for us today.
Ukweli wa mambo, tumetoka sikukuu au bado tunaendelea na sherehe za sikukuu?
We are still continuing with the festive season,
Sijui kama watu wengi wanajua sikukuu ni nini,
and maybe we don't understand what this festive season means to us.
kwa sababu ukielewa sikukuu ni nini, ni kwa nini tunasherehekea hii sikukuu ya Christmas,
Because when we understand why the importance of this festive season,
najua wewe utaenda mbali ukielewa, lakini usipoelewa utakuwa unasherehekea tu kama watu wa kawaida.
we will go far when we understand the importance of this festive season.
Kwa hivyo niko na neno ambaye limeguswa ni ndugu yetu Ngoge, nataka kulisoma,
We are going to share the word.
yaani Yeremia 52:33.
Jeremiah 52, verse 33.
Tuangalie vizuri kwa sababu ni vizuri tujue kwa nini tulikuwa na sikukuu, kwa nini tunakuanga na sikukuu. Hizo zote tunajua, lakini nataka nikupe changamoto ujue sikukuu Krismasi ni nini, ndio wakati unaishi, wakati unaketi, uwe kweli unaketi ukijua umejua aidha utamu wa sikukuu au sherehe ya sikukuu inamaanisha nini. Amina. Sijui kama tumepata
Jeremiah 52, verse 33.
That one, 52, that one.
Starting from verse 31, and it says, "And in the 37th year of the exile of Jehoiakim, king of Judah, in the 12th month of the 25th day of the month, Evil Merodach, king of Babylon, in the year that he began to reign, graciously freed Jehoiakim, king of Judah, and brought him out of prison. And he spoke kindly to him and gave him a seat above the seats of the kings who were with him in Babylon. So Jehoiakim put off his prison garments, and every day of his life he dined regularly at the king's table. And for his allowance, a regular allowance was given him by the king according to his daily needs until the day of his death, as long as he lived."
Amen.
Amen.
Hiyo imeandikwa kwa kitabu chako cha Biblia,
It is written in the Bible,
na tukiangalia vizuri tumesoma, hata na wewe nami nimesoma,
and we have read it together.
kwa sababu huyu Yoakim alikuwa mfalme na alikuwa jela,
Jehoiakim was a king and he had been jailed.
na ikafika siku yake ya kutolewa jela,
And a day came when he was to be released from that jail.
mwezi wa 12 tarehe 25.
It was on the 12th month of the 25th day of the month.
Huyo alitolewa jela, akatolewa ile mavazi ambayo alikuwa anavaa ya jela, akavalishwa mavazi mazuri.
And when he was released from jail, he removed his garments that were torn and was given new garments.
Na kweli hata chakula kikabadilishwa. Unajua kuna chakula ya jela na kuna chakula ya mtu ambaye hako jela.
And even the kind of he was eating was changed.
Kwa hivyo wakati unasherehekea, sisi tunasema the birth of Jesus Christ.
And when we celebrate this season, we are celebrating the birth of Jesus Christ. That's what we tell ourselves.
Hiyo ni sisi wenyewe na tunajua hivyo.
And that is what we know.
Ukweli wa mambo, lazima hapa tujue tunasherehekeaje.
We have to understand how we are supposed to be celebrating.
Ukiangalia kama it is the birth of Jesus Christ,
If you are celebrating the birth of Jesus Christ,
Yesu Kristo naye alikuja kututoa Jela ya Ibilisi.
Then we must understand that Jesus Christ came to free us from the jail that we were in.
Sababu tukijua tulikuja kutolewa jela, lazima nasi tujiangalie tujue kama tuko jela.
And if he came to free us from jail, then we must evaluate ourselves to see whether we are still in jail.
Wengi wetu tuko jela.
And the truth is that most of us are still in jail.
Ukiangalia so many Christian huenda hospitali wamejaa huko.
Because Christians till date are still in hospitals.
Na Yesu wakati alikuja yoyote alikuja kwake Yesu akaponywa magonjwa.
Yet Jesus came to heal the sick.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wengi wetu hata wakati tunasherehekea, saa hii tunasherehekea wako hosi, wengine wako na changamoto, wengine chakula hata hawana, wengine wako na shida nyingi.
So even when we are celebrating, we are still in jail.
Na ni lazima mimi nijue niko jela gani.
And I have to understand the type of jail that I am in today.
Ukiangalia, ukitaka kujua kama uko jela,
If you want to know whether you are still in jail,
nataka tuangalie Mathayo 12 mstari wa 33.
let's assess the word of God,
Ndio nijue kama mimi niko jela au nimetoka au nikutoka nitatoka.
so that we may be freed from this jail.
Yaani ndio nijue celebration zangu siko upande gani.
So that I may know whether I'm supposed to be celebrating or on which side I should be celebrating.
Tusomee 12:33.
Matthew 12:33, and it says, "Either make the tree good and its fruit good, or make the tree bad and its fruit bad. For the tree is known by its fruit. You brood of vipers, how can you speak good when you are evil? For out of the abundance of the heart, the mouth speaks. The good person out of his good treasure brings forth good, and the evil person out of his evil treasure brings forth evil."
Amen.
Amen.
Neno liko hivyo,
That is the word of God.
na hilo neno litakaa mahali pale
And that word will never change.
na litaendelea likuwa mahali pale.
And it will remain that way till the end of time.
Tumeambiwa ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri,
Make the tree good and its fruit good.
au fanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda ya mti hutambulika.
Or make the tree bad and its fruit bad, for the tree is known by its fruit.
Ukiangalia vizuri, hata wewe mwenyewe unajijua.
If you evaluate yourself, then you know yourself very well.
Wewe unajua ile matunda inatoka kwa hiyo kinywa chako.
You know the kind of fruit that you produce with your mouth.
Sasa huyu mfalme Jehoiakim, yeye alikuwa jela, alikuwa amefungwa kwa kuongea mambo mabaya.
Jehoiakim had been jailed because of speaking evil things or bad things.
Na kwa sababu ya yale mambo alikuwa anaongea,
And because of what he had spoken,
yeye hiyo maneno yenyewe ile, wewe ukiwa a Christian, ukiwa popote ulipo, yale mambo unatoa, maneno unatoa, hiyo ndio inakufanya uwe jela.
his words are what had made him be jailed.
Kwa hivyo Yehoiakim akasukumwa jela.
And then he was jailed because of what he had spoken.
Hata wewe ukijiangalia, kwa hiyo hata ukiangalia kwa nchi yetu, unaongea mambo unajikuta huko jela.
If you evaluate even the kind of lives we live today, we speak things and then we remain in those jail situations.
Ukiwa jela, hata wewe jiangalie, chakula ni ya kipimo.
When you are jailed, even the type of food that you will be eating will be rationed.
Ndio unakuta hata wewe unaweza kuwa chakula, badala chakula iwe nyingi, ati mtu ambaye alitolewa jela ni Yesu Kristo, bado uko jela,
And you find that even today, Christians are still living on these rations.
kwa sababu ya hiyo mdomo ambaye ni Hiyo yako.
Because of the kind of words that they speak with their mouths.
Ukiangalia 34, naye maandiko inatuambia, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa mabaya?
You brood of vipers, how can you speak good when you are evil?
Ukiangalia Yesu ananiita uzao wa nyoka. Hebu hata wewe na wewe fikiria, the same Jesus ndio atabariki huu uzao wa nyoka.
Jesus today is calling me a brood of vipers, yet I expect him to bless me today.
Wewe hata wewe ukiangalia umengojea baraka, baraka, baraka na hakuna. Ngoja nikwambie vizuri. Yes. Unangojea baraka
We are waiting for blessings today.
na kila mtu, hata wewe umejiombea ndio baraka zije,
And we even pray for these blessings.
lakini hujajeshi. Yesu bado ananiita uzao wa nyoka, nawe anakuita uzao wa nyoka.
Yet Jesus today still refers to me as a brood of vipers.
Hata wewe unajua ukiongeleshwa ni mtu vibaya, hata nawe unamuongelesha vibaya.
When somebody speaks evil to me, I respond with the same kind of evil that he spoke to me with.
Wakati wetu tulikuwa nasema ukuiguagua,
We used to say that that is what you're going to feel.
hata tukaimba hivyo ukuiguagua, ukuiguagua, mnatoria nini? Hata wewe jiangalie, sababu wewe bado hujajua ile kitu inakuletea changamoto ni hiyo mdomo.
Today we still don't understand that our challenges come from the same words that we speak.
Naye Yesu hatuiti watu, anatuita uzao wa nyoka.
And as long as we don't understand this, Jesus still refers to us as a brood of vipers.
Wakati si tunaketi tunasengenyana, si tunaongea tu, bado tunasengenyana na tunaongea.
When we gossip and still don't realize that these words are what makes us a brood of vipers.
Ukiangalia ni mimi naongea na wewe unaongea,
It is me and you who speak these gossips and rumors.
na wewe unangojea ati Yesu atabadilisha vile hatunavyosema. Hapana.
And yet we are waiting for Jesus to change his view on us.
Wewe unajaribu kuitisha baraka, Yesu nibariki.
We have tried praying for blessings.
Hata wewe unajua zile changamoto uko nazo, unajaribu kuitisha Yesu nibariki, Yesu unalia hata machozi, lakini wewe wakati ulikuwa unaongea ndipo unaongea Yesu akisikiza.
And even after praying for these blessings, they still will not come because of the kind of words we speak.
Hata wewe fikiria baraka zikuje, ni wewe pale ati mtu unatambulikana kwa matunda zake.
A tree is known by its fruit.
Mimi sijajua mimi ni mti aina gani huu. Yani unajua watu wengine wako kama chameleon.
We live like chameleons today.
Dakika hii unasengenyana, unatusi huko, unaongea hiyo takataka ingine, lakini inafika unasema Yesu kuja.
One minute we are gossiping with the others, and then the next moment we want to pray to Jesus using the same mouth.
Hata wewe fikiria, kama unajua, sijui watu wanafikiria Yesu ni mjinga, sijui mtu ufikiriaje.
People still don't understand the nature of Jesus.
Wewe unafanya kitendo hiki pale, ukija upande huu unajitakasa kama baba. Hapana.
On one end, we want to speak whatever we want to speak, yet on the other end, we want to think that we are holy.
Ndio unaona Christmas kwa wengine iko sawa, Christmas huko kwingine iko na changamoto sana.
And that is why you see the difference even in the way we celebrate.
Sababu Yesu alikuja ndio sisi tujue dhambi zetu.
Jesus came so that we may know our sins.
Yesu hakuwa na sababu ingine, tujue dhambi zetu ziko ndani yetu.
There was no other reason for Jesus to come. He came so that we may know that the sins are within us and within our hearts.
Sababu tukijua dhambi ziko ndani yetu, ukweli kutoka hapo Yesu anatuchukua.
Because if we know that sin lives within our hearts, then from then onwards, We will start be reconciling with Jesus.
Haya, ukiangalia 35 nasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mbaya.
The good person out of his good treasure brings forth good, and the evil person out of his evil treasure brings forth evil.
Hebu niambie, hii ni kimdomo yangu, roho yangu ni mbaya kwa sababu makasiriko iko ndani, chuki, mategano, fujo, mimi najua ziko ndani.
My heart is wicked because it's full of all these things that are evil.
Na ukiangalia mtu mwema anatoa yaliyo mema ndani ya roho yake.
Yet a good person gives out good treasure because of the good that is within him.
Mtu mbaya anatoa, yeah, ile maji ya nyongo ile kali. Unasikia, unaona mtu ni wa kanisa ameghadhabika, yeah? Anatoa maneno, yaani mtu ni kama nyoka, anatoa maneno ndani yake sababu yeye ni mbaya. Na the same person atafikiria Yesu ni wa Mung'ali. Yesu, ninakuomba, hakuna hiki, hakuna kile, hakuna kile, hakuna hicho kingine, nataka, nataka. Ngoja nikwambie, hiyo mdomo yangu, hiyo mdomo yako ndio inakufanya vile ulivyo,
It is my mouth that brings all the challenges that I have.
lakini hukosi kucelebrate the Christmas.
Yet I will tell myself that I will celebrate Christmas.
Yesu alikuja akazaliwa akalewa akiwa mtakatifu ambaye hakutenda dhambi.
Jesus was born righteous and he lived that way without sin.
Haya, nikimalizia 36 36 12 36 inaniambia basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
I tell you, on the day of judgment, people will give account for every careless word they speak, for by your words you will be justified, and by your words you will be condemned.
Wewe unafikiria tunahukumiwa wakati gani?
When will we be condemned?
Wakati huu mimi nikighadhabika, nichukiane, nitegane, what happens to me? Mimi nangojeka.
When I'm angry with my brother, then what happens is that the next moment I will be sick.
Ndio wewe mwenyewe unaona kuna wengine walikula sikukuu, baada ya kukula chakula tumbo zikafura.
And that is why you find that even after eating during the festivities, some people are still sick.
Hata ukienda hosi saa hii kuna wanalazwa walijaza kweli, walijaza, si ati hawakujaza, lakini hawajui verse 36 unahukumiwa na unaondolewa. Je, maneno yako ndio unaona watu wengi hawajui. Hata mtu akigojeka, hebu uliza yule mwenzako mko naye, ukigojeka unajua ni kwa nini umegojeka. So many people are stupid people. Ati unaghadhabika ni fulani fulani alikuweka hasira ndani ya moyo wako,
Does the other person put the anger that you have in your heart?
na ndio unajikuta mara nyingi ukiangalia ilikuwa sikukuu, watu wamegojeka kwa sababu wao wenyewe hawajui, ni wapumbavu, hawajui ni nini inasababisha hata wawe na magonjwa.
Up to date, people don't understand why they get sick.
Na Yesu akasema in the book of Mark 7 ikimalizia, na uondokee wafumba na wajinga. Sijui sababu hii ni hukumu. Wewe umekula chakula ha? Umekula vizuri, lakini wewe moyo wako hujui, wewe hujui moyo wako.
Tumeangalia 20, 21, angalia 7:21, songa songa na hiyo Mark.
I will start from 20.
Aha.
Mark 7:20. And he said, "What comes out of a person is what defiles him.
Aha.
For from within, out of the heart of man comes evil thoughts, sexual immorality, theft, murder, adultery, coveting, wickedness, deceit, sensuality, evil, slander, pride, foolishness. All these things come from within and they defile a person."
Amen.
Amen.
Haya ni mambo. Wewe unaona mtu uko jela ya changamoto, ya shida, changamoto za ulimwengu huu, shida za ulimwengu huu, wakati kwa sababu yeye mwenyewe hajui mambo yale. Mimi nazungumza, wewe unazungumza, inakuweka jela,
Whatever you speak is what will make you be condemned.
kwa sababu ujinga, umalaya, wizi, takataka hizo zote tumesoma, tumesomewa, hizo ndio zinaweka mtu.
Oh,
Sababu Jehoiakim alifungwa kwa sababu ya kuongea.
Jehoiakim had was jailed because of the kind of words he spoke.
Akiwa jela, angalia riziki, chakula ni nusu, yaani si ati unakula ile chakula unataka. Mtu yote yako jela, unakula ile kiko karibu.
When you are jailed, you don't have a choice to make about the food you eat. You eat what is available.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Kama hujui, jua mapema, kwa sababu haya mpaka saa hii tuanze sasa kufikiria mambo na njia ingine, ati ninawekwa jela kwa sababu ya hii mdomo yangu,
I have to understand that I am condemned because of the words that I speak.
kwa sababu ni ndani yangu, si ati ni kitu ninakopeshwa. Hii ni mambo imewekwa ndani yangu na Ibilisi iko pale tu. Wakati unakosewa kidogo, zote zinalipuka.
Because what comes out of me is what defiles me.
Hiyo ikijulikana, kila mtu atajaribu saa hii kufungafunga mdomo.
And therefore, when I understand this, I will try to limit the kind of words I speak.
Kwa hivyo si ati mambo yote mtu anaongea.
And therefore, I don't have to speak everything that I feel that I want to speak.
Kwa sababu kila mtu anafanya mtihani.
And everyone has their day of testing.
Ukiangalia mimi nikiingia kwa mtihani, either nipite au nianguke.
Whenever you are presented with a test, it's either you pass or you fail.
Kwa hivyo Jehoiakim hakupita.
And Jehoiakim had failed this test.
Nami ndio huyu, nami niko siku ya leo.
And today, I am still failing the same test.
Yesu ananishtaki kwa yule tu mambo ile nilianza kusikia nikiwa mtoto.
Jesus is still condemning me today because of the kind of words that I speak.
Hata uende hosi unakuta kweli mtu ukiona akienda hosi mambo ni mawili, ila ni mke au ni mume. Ehe, wamegombana.
Whenever you find people in hospitals, you find that it's usually because of discord between them and their spouses.
Huyu anastaki huyu kwa umalaya na huyu anastaki huyu kwa umalaya.
One accuses the other because of infidelity and the other the same.
Hawa ambaye kila mtu ana roho yake.
You know,
Ya? Ako na roho anasema mimi niko na bibi ni malaya, naye ananiita malaya. Tumelazwa hosi. Tumelazwa kwa nini?
we are condemned because we don't understand this.
Kwa sababu sisi ni wajinga. Kama singekuwa mjinga, si yeye angeongea aitana malaya. Ikiwa malaya haifiki ndani yako, mimi sita react.
If I was wise, I would not react from the words coming from the other person.
Kwa sababu yeye ameita malaya na mimi nikiwa malaya lazima nilipu.
And because of what is within me, that is why I have to respond all the time.
Ndio ukiangalia ukienda hosi, wamama ni wengi huko, Kwa sababu wako na yao ya kuongea.
And when we are condemned by our own words, you find that so many people are in hospitals.
Ukiangalia unawacha kitanda yako mzuri kwa sababu ya ujinga.
We leave our beds, which are good, because of our foolishness.
Mzee naye anawacha kitanda yake mzuri, anaenda kuishi hosi.
And the same with the husbands.
Na hii ni kitu Yesu alikuja atukomboe, tuondokee shida.
Yet Jesus came to free us from this very problem.
Lakini sisi hatukukubali Yesu ati alikuja kuondoa dhambi ndani yetu.
But we did not accept Jesus that he came to save us from the sins that lives within us.
Tukiangalia in the book of Letters of John.
In the book of John,
Letters. Bado tunaendelea, hebu rudia.
Mark 7:18, and he said to them, "Then are you also without understanding? Do you not see that whatever goes into a person from outside cannot defile him, since it enters not his heart, but his stomach, and is expelled? Thus he declared all foods clean."
Amen.
Amen.
Ukiangalia magonjwa ya wazee ni tumbo.
Men tend to suffer a lot from stomach upset.
Hata ukisikia mzee amegonjeka, anagonjekaga tumbo tu.
And even when our husbands and our fathers are sick, you find that mostly it has to do with the stomach.
Mzee anashika chakula, anataste, anasema umepikia nguruwe au umepikia shetani. Huyo mzee kesho utafute hosi.
Because of the kind of words they speak, then they are condemned by the same words that they have spoken.
Lakini chakula ile unakula inaenda through digestive system, then it is thrown away.
But the truth is that all food that we eat enters the body and leaves the body.
Kwa hivyo hiyo tunamalizania. Kwa hivyo mama anaenda anasukia mzee kwa umalaya, naye mzee naye ni chakula, hii ni sukuma, hajanunua nyama, lakini ataka nyama. Na yeye ako jela, nyama inakaanga kwa busheni au inajiletanga na mguu. Ndio unakuta mzee akitoka pale ameghadhabika, hiyo tumbo kesho wako Kenyatta. Kwa hivyo ngoja wazee wakufe tuondokee jamu, ngoja wamama wakufe, wakiita wazee malaya, tuondokewe ni jamu. Ndio naona huko, hata ukienda huko watoto bado wanalia, sababu mzee hakuja jana. Ulikuwa unataka ulioleka ndio haya akija. Wewe ndio unaachwa kwa boma, ulinde mzee naye aende akatafute, lakini wewe unataka kumuona wapi? Kwa nini mtoto wako ndio haya akilala kwako? Mpaka ujue, utaanza kujua ile hujui. Yeah, utaanza. Haya, twende in the book of Letters of John, chapter 3 verses 4.
John chapter 3 verses 4.
Angalia vizuri letters, tuko kule mwisho kabisa. Letters of John, ndio sasa ujue na mimi nijue, nisiwe sasa nikihukumu, nijue kweli mimi niko upande gani, kwa sababu nikijua where I am, mimi sitakuwa na shida na mtu, ni kwa sababu ninajua yale yanastahili. Chapter 3.
First John chapter 3, I'll start from verse 3.
Au tuanze wapi? Yeah. Yes. Angalia forward. Tuangalie forward. Nataka tuangalie vizuri.
Chapter 4 verse 5.
No, 3, 4.
Or 3, 4.
Yes.
Letters of John, First John 3, verse 4. Everyone who makes a practice of sinning also practices lawlessness. Sin is lawlessness. You know that he appeared in order to take away sins, and in him there is no sin. No one who abides in him keeps on sinning.
No one who keeps on sinning has either seen him or known him.
Amen.
Amen.
Nafikiri mambo ingine ni mazito kiasi,
Some things are quite difficult to understand.
kwa sababu ukiyaelewa wewe mwenyewe ndio unaitwa a Christian. Wewe ukishaelewa,
Because when I understand this word, that is when I can call myself a Christian.
kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Everyone who makes a practice of sinning also practices lawlessness. Sin is lawlessness.
Ukiangalia hii kinywa chako,
My mouth today,
wacha hiyo mambo ingine, ukiangalia hii na hii mawazo yako, hizo ndio nyungu za kupikia Ibilisi.
my mouth today and my mind are the tools I use to please the devil.
Wewe angalia yeyote atakayezungumza jambo, mimi mwenyewe najiangalia, ninazungumza jambo hiyo, ninazungumza lazima nitapeana sababu gani niliongea hivyo.
One day I will be required to give an account for every word that I have spoken.
Kwa hivyo ukiangalia mtu wa Mungu, Biblia inatuambia vizuri, na nataka uangalie ile book of Peter, sababu lazima sijui 4:10 or 4:11, angalia vizuri, sababu ukosa kuangalia hii mambo, maisha kwako itakuwa magumu, utateseka. Haya, utateseka.
First Peter chapter
4 to 2.
4, verse 10.
Aha.
As each has received a gift, use it to serve one another as good stewards of God's varied grace. Whoever speaks as one who speaks oracles of God. Whoever serves as one who serves by the strength that God supplies, in order that in everything God may be glorified through Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Angalia mahali mtu anashikwa na hii kitu, unakaa jela, unaumia, hata na wewe unashindwa, kwani mimi niliokoka nini? Hata kwa leo jaribu kujiangalia wewe na wewe ujiite kwa mkutano, sababu ukijiita mkutano wewe mwenyewe utakuwa mtu mzuri sana. Unajua hii mdomo yangu ndio ninatumia kumwimbia Bwana. Mdomo hii wako ndio natumia kutusi. Hata wewe angalia.
The same mouth that I use to praise God is the same mouth that I use to abuse others and speak other useless things.
Lakini Biblia imetuambiaje?
But what has the Bible told us?
Lazima verse 11. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uwezo uwe yeye una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen.
Imeandikwa hivyo. Mimi nikiongea niongee mahusia ya Mungu.
Whenever I speak, I speak like I'm speaking the very oracles of God.
Amen.
Amen.
Hivi na wewe wakati wewe hujijui unaongea. Hey, sijui kama kuongea ni kama kuweka misuli moto. Hata wewe ukifungua kinywa na neno moja baya, mzee ajibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wewe uongee jambo, mzee ajibu. Nafikiri mtaraa nyinyi nyote rumande.
Today our words are like opening a can of worms.
Hata wewe sijui kama ulikuwa unataka huyo rafiki yako asiongee.
It's like we don't want our partners to speak.
Yaani akiongea ni kama anaongeaga matoto. Amen.
Amen.
Wewe hutaki aongee. Na Biblia wewe ndio ulikuja.
Kwa Yesu ndio ufundishwa kuongea.
I was saved so that I may be taught to speak like I'm speaking the very words of God.
Hasira ni za nani? Imba vizuri ile tunaimba. Na chuki ni za nani? Hata wewe imba vizuri, si wewe ndio uko na kwako, boma ni lako, boma hapana letu, boma ni lako. Hasira ni za nani? Tuanze vizuri. Upendo ni wa nani? Na mzee akiongea yaani, unajua saa ingine jaribu kupima eh? Ati mtu akiongea haijalishi. Niko na rafiki yangu hapa, kwani wakati tulioana nilimpa roho yangu? Haiya. Wakati tulioana tupate watoto, si roho. Roho ni eka roho kando. Wewe ukiweka neti, si kuna wengi wanaoa hapa neti, siku ya neti utakuwa vizuri, na hata hakuna mtu hapo na mdomo. Ngoja tufike nyumbani, mkutasari na haba, si chakula imechelewa na kikombe haijasafishwa, sijui kikombe yangu, sijui soksi yangu, sijui. Ukiangalia kutoka hapo, neti turudishe au tuzirudishe? Unajua yule mtu hajui. Ndio hii maneno ikawekwa hapa. Kama wewe utaongea, wewe uongee kama mausia ya Mungu. Yes, na kama ni kujibu, ukijibu kila jambo kwa yule ukali wa roho yako, unachoma au unapea huyo mtu kasoda ya Fanta akunywe. Oh, kweli wewe unajua watu hushomeka kwa sababu huyu mwenye kuoleka hakuwa anafikiria ati wewe ni mkali. Unajua kuoleka, I love you. The first day, I love you. Eh? My sweet na honey. Ngoja. Wewe ndio utajua. Ukifika kwa nyumba, ndugu yangu, hiyo roho yako ambaye Ibilisi ameketi huko, sababu Ibilisi ndio na anaketi. Watu fikiria wanaona kwa upendo, hii ni kinywa kinaongea. Hata wangu tulikuwa tukumiti, wangu anaitwa Ann, nilikuwa naita Ann mzungu, so you can look at me, I'm black. Wewe niangalie, mimi ni black. Mimi nilikuwa Ann. Hello Ann, how are you? Kizungu ilikuwa moto. Ngoja afike nyumbani akakuta ile, alikuta fisi, alikuta fisi mula wake, na akaanza kulia. The first day, mimi sikuwa nafikiria unaweza kuniongelesha hivyo, sikuwa nafikiria unaweza kuniongelesha hivyo, nilikuwa nafikiria utaniambia mambo ya upendo. Upendo gani ulitoa wapi wewe? Ulitoa upendo, wewe ndio utafanyia kazi, wewe mwenyewe ndio utafanyia upendo kazi,
I will have to work on my heart to get this love.
sababu yoyote atendaye dhambi ni wa nani? Hajamuona Yesu. Yoyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Sasa nikwambia uongo, unaniangaliaga kwa macho. Your day is coming. Wewe utajua neno la Mungu ni la kweli, kwa sababu baada ya kukaakaa kuona mtu wangu Kaa anafura kila wakati. Nikamuuliza ni nini? Kaniambia wewe kila siku unajiongelesha vibaya. Na unajua hakuwa amenipa roho yake. Unajua watu wanadanganyana, ndugu, hata na wewe unadanganyana. Unaambia I love my honey pale. Wewe honey ngoja. Ukifika kwa nyumba, wewe kuwa na ile nguo ya kawaida. Ukifika nyumba, ondoa hiyo mabati nyeupe nyeupe, ukae sasa ukiwa bibi ya kawaida. Ya kawaida. Hii ingine utajua hakuna. Hata sisi tulikuwa wako walikuwa wa guilt. Mimi nikifika nyumbani sikupata guilt. Nilikuta hapo na kakofia, kuna kitu ananificha uso. Bwana asifiwe sana. Hata wewe si unajua. Hiyo ndio kitu watu wanashindwa. Unashindwa utaongeaje? Na kila mtu ako na roho yake na mashaitani zake. Lakini katika harusi hakuna mtu anatega samaki akionyesha ndoa.
Bwana.
Hata wewe weka ndoa. Mimi nilikuwa na picha. Hata wewe si unajua ulificha. Hapa ni nani hajui kuficha? Hapana. Kabla hajakuja kwako alikuwa ananiitika. Iyo. Iyo. Hey, baada ya siku 3 hakukuwa hiyo. Alitoa kara yake. Ndio tujuane vizuri. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Wewe hujui. Wewe unangojea tu harusi.
Harusi.
Wewe unangojea harusi. Sasa hivi mnacheka. Sasa hivi mnacheka. Hata mkiandamana vizuri, mnaenda. Unakanyaga step. Hey, hiyo ingine ni mzee yako mbioni. Unachelewesha, wacha kumsumbua. Mzee ndio huyu. Sasa watu wa Mungu. Kwa sababu sisi sote tunaficha. Kila mtu anaficha ndani ya moyo wake. Mtu anaficha. Kuna kitu ya kuficha.
Picha.
Kuna kitu ya kuficha. Na hiyo umeficha lazima itatokea.
Itatokea.
Itatokea. Yeah? Ikitokea ndio mtu hujua. Kwani mimi nimekuwa church, nilikuwa nasikiza nini? Sababu hii ni mtihani yako wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hivyo nyinyi mnaoa hapa, ujue uko na kibarua ya kufanya. Yule mtu lazima ujue kumsamehe na yeye ajue kukusamehe.
Kumsamehe.
Kwa sababu kama sio hivyo, mtu akisema na aseme kama usia ya Mungu, lazima sasa uwe na different language.
I have to change my language.
Lakini sio ingine. Hiyo ingine utawashwa. Huyu rafiki yangu nimemwasha mara mbili. Ile ilifanya jino lake la kwanza litoke. Sikupigwa, alipigwa na ngumi, ni kuongea. Unaniwacha. Akaghadhabika mpaka meno ikamwagika. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Akaghadhabika kwa sababu nimemua. Na unajua Nairobi kuna nyeni. Na yeye anaenda kwa shamba kuniletea nyeni. Na mimi mkutano wangu ulikuwa unabaki dakika 10 ndio ufike. Mimi nikamwambia, akasikia, atanirudia na sikurudi. Jino lake likamwagika. Tupigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hata wewe naona yako imebaki kwa sababu kuna ingine naona ni marafiki zangu, ingine imeenda iking'oka moja moja mpaka zinaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama ni kuongea, uongee. Mausia ya Mungu. Yes. Lakini yote atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Live as one that is of Jesus Christ or one who is of the devil.
Kwa hivyo wewe uamuzi ni wako, sitaki kuendelea. Wewe amua. Kama utaamua vizuri, boma ni ngumu. Boma si vile unafikiria, boma ni ngumu, kwa sababu huyu mwenye boma anaongeaga kila siku.
Ni ngumu. Yes.
Wewe ni ujue, wewe naye utajibu aje? Ukijibu vibaya utakuta jeraha inapitia kwa shida.
Shika.
Eh? Kwani wale wanakataa majeraha unafikiri wanatokaka wapi? Wako na Kenya ingine hao, wako huko huko tu, na kila unaona ati amenijibu. Imagine mama huyu alijibu vibaya. Ah, kaona sasa kukaa na shetani. Eh? Nani ataenda jela? Uliongea vibaya. Bwana abariki sana. Nataka tutamatishe, tuombe ili tukaweza kumaliza maneno ya leo, na najua Mungu atatubariki. Asante sana, thank you. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na utukufu wako. Wewe ndio mwenye sisi. Kweli sisi tumeshakula sikukuu ya Krismasi, lakini ukweli wa mambo, wewe kuna yule alitolewa jela, na kwa sababu alitolewa jela akavalishwa vizuri, akaishi maisha mazuri, riziki yake ikawa vizuri. Wewe naye Yesu ulikuja kutukomboa ili tutoke katika changamoto, ili tutoke katika mambo maovu ndani ya roho zetu. Ulikuja, wengine wetu hawakukujua vizuri, wengine hata wakati huu tunaishi tukiwa wenye dhambi, kwa sababu wakati tunapojaribiwa ndani ya roho zetu bado kunatoka yale mambo ya kale, na kwa sababu umetuambia in book of Galatians chapter 5 verse 19, imetuambia vizuri ati mtu akiwa anatenda yale ya hasira, chuki, matengano na upumbavu, huyo mtu umetuambia hana ufalme wako. Na kwetu sisi nazi tumekuta kumekuwa jela ya hiyo maovu. Neno linahubiriwa habari ya jela kila wakati, lakini hatujielewi, halituguzi, tunaona kama ni sikukuu tu.